Ikifika Ijumaa, mpenzi mtazamaji, ndo unajua tu maswala mambo burudani na sanaa, ndo tunabisha tunaingia kwa kishindo tena sana, tunasema ndo hivyo tena. Ijumaa nyingine, siku ni ya kwanza ya mwezi Septemba tu, mwaka ni 2023. Natumai ubuheri wa afya. Basi mtazamaji, ni furaha iliyoje basi kujiunga nayo kwenye burudani na sanaa, kipindi ambacho unakienzi na kukifuatilia kwa karibu kwa sana kila siku ya Ijumaa papa hapa kwenye West TV. Tunapiga, tunahakikisha pia tunakuletea wasanii ambao unafuatilia kazi zao popote walipo, ili uweze kufahamu mengi tu kuhusiana na safari yao, ni wapi walianzia, ni wapi wapo na ni wapi wanapania kuweza kufika, ili kuhakikisha tu burudani inakufikia popote ulipo. Nasema shukran sana, yani siku zote kuzidi kuwa mfuasi sugu tu wa burudani na sanaa, kuweza hakikisha basi unafuatilia tu kazi za wasanii unawaenzi papa hapa. Ndio kipindi cha pekee ambacho tunakuletea tu story hizi za wasanii, tuweze kupiga tu story nao, tuweze kufahamu mengi kuhusiana na maisha yao. Nasema shukran sana. Basi mtazamaji, tunaweza anza mwezi kwa kishindo tena, na haingeanza kwa kishindo zaidi ila kuweza kumwalika tena Paul S. Umeweza tizama kazi pale, nimekubali, ndo msanii mkali kabisa. Mimi mwenyewe kibinafsi namkubali kabisa. Ni msanii anayejituma kwa sana kuhakikisha basi burudani inakufikia popote ulipo. Hapa hapa ndani ya kaunti ya Bungoma ndio anatokea. Tutakuwa tukiweza kufahamu mengi basi mtazamaji kuhusiana tu na safari yake tu ya mziki, ikiwa ndo siku hii ya kwanza ya mwezi Septemba. Basi tufuatilie kwa karibu basi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter @WestTV_Kenya, @Eric Lumbasi tu, kwenye Facebook West TV, nambari ya rafa hiyo 0705 780844. Nieleze uko wapi? Ukiwa na swali basi kwake Paul S, fuatilia kwa karibu. Nirushie rushie pale, yuko tu hapa, tunapiga tu story na yeye kwa muda tu ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na kazi zake. Paul S, inakuwaje baba?
Naam, ndugu yangu. Niko poa kabisa.
Uko fiti?
Aki niko fiti kabisa bro.
Hebu tuanze tu kwanza na hiyo chorus bana. Mama mama.
Mama mama. Nimekubali. Ae mama mama. Uwe mrembo. Mama mama. Nimekubali. Ae mama mama. Uwe mrembo.
Kali sana. Wasanii tu na mapenzi tu, lakini sijui mapenzi iliwafanyaje. Anyway, karibu sana kwenye burudani na sanaa. Najua ndo mara ya kwanza basi unabisha, unajua kuna wengi sana wanakutizama kwa mara ya kwanza, wanashangaa Paul S, Paul S tu, wamesikia Paul S, Paul S. Basi tuanzie tu pale. Paul S ni nani, anatokea wapi?
Paul S ni msanii ambaye anakuja kimuziki na ni msanii ambaye anatoka Bungoma County. Naam.
Bungoma kaunti kubwa sana. Unatoka kaunti gani?
Kabuchai, Kabuchai constituency, yani mbunge akiwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga.
Yeah. Kabuchai.
Kabuchai.
Mtu akisikia Kabuchai labda angefikiria unapiga ngoma za Kibukusu pale, lakini Paul S amekuja na style moja kali, style ya kibongobongo hivi. Mbona ikakuwa hivyo?
Ndugu yangu, mimi Mwenyezi Mungu akaniandikia muziki na nataka nisonge level fulani. Mimi ndio ni Mluya na siwezi imba Kiluya kwa sababu nataka Wameru wanisikie, Wakikuyu wakisikie, Wajaluo and whatever. Siwezi imba lugha ya mama kwa sababu watu wananidachi wengi sana.
Aha. Okay, tuanze mziki. Ulianza lini mambo ya mziki tu? Unasema Mungu alikuandikia mistari. Kweli kweli?
Mimi nilianza muziki 2020.
Aha.
Safari yangu ya kwanza muziki sasa.
Hiyo ni wakati ya corona hiyo. Aha.
Corona ikakuja ikatusumbua, tukasimama kidogo, na hali pia ya pesa kachificha kidogo, lakini sasa ndio nimetokelezea tena.
Yes.
Naam.
Tukizungumzia Paul S, miziki ni ngapi sasa? Umesema 2020 mpaka sasa hii tunaona tuko 2023.
Sasa hiyo ni muziki nimepika zaidi ya 15. Lakini video nimefanya moja. Audio ndio nataka sasa nianze kutoa sasa video sasa. Unajua sasa unapotoa muziki, video inaonekana kwa quality, sio kazi ya kuharakisha tu ufanye kitu na iende mahali penye haitakikani.
Mhm. Nimeona umepiga kitu pale na Sinai Records, sio?
Naam.
Aha. Na umesema ni 2020. Hebu tupatie safari yako tu, ukajipataje Sinai na ukarekodi wimbo wako pale?
Sinai nilikutana na my producer Nisak, kamwambia bwana, ndugu yangu niko na kitu kidogo lakini bwana nielewe, tolee muziki.
Mm.
By the way alikuwa changamuvu na akanielewa, akanitolea muziki vile unaniona hivyo, na akanifanyia na video pia.
Mm. Mm.
Naam.
Hiyo ilikuwa 2020.
2020.
Aha. Okay. Nikiangazia basi mziki wako, lazima unajua kama msanii ukianza mziki unakaa chini, kama ni kuandika mistari unaandika, alafu ndo uweze kuenda pale kwenye studio. Mambo ya idea, hiyo idea ya kuandika mziki kwako kibinafsi ilikuja aje ndo ukaamua nimekubali, ama ni experience ambayo ulipitia wewe mwenyewe ama ilikujaje?
Unajua ndugu yangu, katika mapenzi, mapenzi sio kuamka tu useme ya kwamba leo nataka nikuwe kwa mapenzi. Mapenzi unaipanga. Kwa mfano mtu mwenye unakaa na yeye kwa maisha, lazima uangalie ni mtu wa aina gani.
Mm.
So kama ni mrembo, unakutana na yeye, namwambia mama, nimekupenda, nimekubali kuishi na wewe. Ndio hiyo muziki sasa nikaweka maneno nimekubali kuishi na wewe. Kuna watu wanaishi lakini hawajakubaliana kuishi, wanaishi tu vile tu wanaishi, hawajakubaliana.
Mm. Yes.
Sasa hiyo muziki yani inagari cha watu kubali kitu hata kama ni nini, lakini kubali. Ili unapopata na changamoto ya ndoa umeshajikubali.
Mm.
Naam.
Mhm. Okay. So nikiangazia pale basi mziki wako naona nilikuwa tu nazungumza zungumza tu kabla ya kuweza kuingia, ukifanya video pale naona kuna wasanii wengi kabla ya kufanyia mziki video anatoa audio, anakaa muda ndio aweze kutoa video, lakini kwako ni kama ilikuwa tofauti, ulitoa audio na kutoa video.
Unajua sasa producer hapa alinisupport mambo na video pia.
Mm.
Unaona? So nikajaribu unaona saa zingine sijafanya video kwa sababu najipanga kidogo, nimeweka tu YouTube isikae huko, kujipanga na video.
Mm. Mm. Mhm.
Naam.
Okay. Aha, na nikiangazia mandhari, mazingira tu ya wimbo wako, naona umepigia Bungoma hapa kabisa kabisa, unataka uweze kuonyesha wakazi.
Onyeshe watu nyumbani, onyeshe watu nyumbani. Unajua maisha unaanzia nyumbani bro, ndio utoke nje basi watu waseme ah, kumbe jamaa alitokea hapa.
Yeah. Yes. Ehe.
Huwezi anzia juu maisha na ni hali uko chini.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi sijawahi tembelea kwa gari, lakini najua na imani ya kwamba nitasonga.
Aha. Yes. Lakini naona uko tofauti sana juu kuna wasanii wengine hata hawana hayo magari ambayo unataja, lakini kwa video zao hata haya gari aende apigie video yake kwa majumba makubwa, mahoteli ya kifahari fahari hivi. Mbona wewe ukaamua kukua real tu, wewe tu ni Paul S tu.
Bwana, mimi najikubali tu mahali niko. Siwezi sema ya kwamba nijipepe na ni hali sina.
Eh,
Nakubali hata wenzangu wanaponiona kweli wakinisupport wajue ya kwamba huyu mtu tunamsupport kiukweli.
mm,
Mtu hawezi toa shilingi yake 5 na wewe uko na milioni umekaa na kusupport, yeye amelala njaa kusupport, na wewe mwenyewe uko na mabilioni ya pesa. Hapana.
mm, mm,
Mimi najikubali tu vile niko. Mungu akinisaidia basi nitasonga.
mhm. Okay. Na utaambiaje wasanii basi kuhusiana na hiyo lifestyle yao? Juu kuna wasanii ni kama unasema wanaishi maisha feki, maisha ambayo si yao kabisa.
Ndugu yangu, vile unachelea ndivyo vile utakuwa.
Mm,
Mimi nataka niseme hivi, wasanii wenzangu, tukubali kwa hii ambayo tuko nayo.
mm,
Kama hatuna, sisi tukubali tu, na mashabiki wetu pia watatuelewa.
mm, mm, mhm,
Hakuna haja ung'ang'ane hata upate uipe kitu ya mtu ati kwa sababu unataka kufurahisha mtu. Fanya tu kitu na Mungu mwenyewe atakuinua.
mhm. Okay. Nikiangazia wimbo wako sasa huo nimekubali, unasema ndio bado una hit kabisa. Alafu kuna zingine mbili.
Kuna zingine mbili ziko YouTube sijafanyia video, ni kunini, nikuite nani, alafu unanipenda.
Mhm. So tuseme Paul S sasa tunaweza mpredict tu kitu yenye ambayo atakuwa akiweza kuimba next, kwa sababu wewe umetuonyesha sisi mafans kama mimi hapa ni kama line yako ya kuimba tu ni maswala ya mapenzi. So kwa nyimbo zako zote tu ambazo utakuwa ukiimba, Utakuwa unaimba masuala ya mapenzi ama tutaona ukifika pale?
Ndugu yangu, muziki inapatilika, muziki inapatilika. Unaweza kutunga muziki kwa encourage vijana. Unaweza tunga muziki kwa sababu ya ufisadi hata ya nchi yetu hii iko, watu wajue ya kwamba hii nchi tunaishi hivi na hivi. So muziki inapatilika.
So utakuwa ukiweza kubadilisha pia.
Nabadilisha, bora ni garage watu.
Yes. Aha. Okay. Aha, Paul S basi tuweze kuangazia industry. Naona ni 2020 uliweza kuingia. Imekuwaje safari yako katika mziki? Najua changamoto bila shaka kibao sana, na umeweza kuhakikisha aje unapenyeza penyeza?
Ndugu yangu, kitu ya kwanza ni kushukuru tu Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Uwe na pesa ukose pesa, Mungu ndiye kila kitu. Mimi safari yangu muziki haijakuwa rahisi, na bado kweli sio rahisi, kwa sababu kitu inasumbua saa hizi. Hata uandike muziki ukuwe ngapi, message ukuwe naye ya kutosha, bila pesa muziki haiwezi enda mahali. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ninapitia. Na by the way, mimi ndiye najiamsha. Mimi sina mtu wa kunisapoti. Ni vile tu West FM imeamua TV kuniamulia tu kuniweka hapa, labda watu wanione, ndio watu waseme kumbe Paul S. Kwa sababu watu hawakuwa wananijua. Lakini kupitia tu neema ya Mwenyezi Mungu akasema, bwana West FM by the way, tafadhali ita kijana wako mahali fulani, muweke mahali watu wamuone akona kitu. Nashukuru sana kwanza West FM TV kuniweka hapa hapa hapa, na wacha tu Mungu ambariki. Kitu ya kwanza, na muendelee kuinua wenzangu wale ambao wako chini. Naam.
Aha. Unasema changamoto kubwa sana ni hela.
Kubwa Ni hela tu.
Aha. So hiyo inamaanisha mziki haulipi. Ukijiingiza kwa mziki, kwa ule mtu anakutizama anataka kuingia kwa mziki.
Muziki inalipa bro. Kwanza juzi nilienda mahali nikapika show, nilikula kama mheshimiwa bwana. Muziki inalipa, muziki inapata, yaani unaonekana na watu, unapendwa. Kama sio muziki mimi ningekuwa West TV kweli?
Ehe.
Ah, singekuwa bwana. Mimi ni mtoto mwenyewe, sina kitu, wazazi wangu hawana kitu, mimi mwenyewe ni maskini tu, sina, lakini ona imeniweka hapa.
Yeah.
Nashukuru. Muziki inalipa bwana.
So siri ni nini kwa yule ambaye anataka kuingia kwa mziki kwa mara ya kwanza? Unasema licha ya changamoto, lakini bado inafaa uweze kujikaza kujikaza pale.
Kitu ya kwanza focus.
Yeah.
Kama wewe ni msanii focus. Hata sio ati msanii, kama hata ni mkulima, kazi yako, hata kazi yako hii lazima ufocus bro. Ufocus. Focus na ujue ya kwamba mimi ni nani. Kwanza kitu ya kwanza, heshimu kesho. Ukiheshimu kesho ndio utajua. Achana kuheshimu leo, kwa sababu leo umeona. Kesho, ukiheshimu kesho ndio utafaulu.
Okay. Aha. Uheshimu kesho kabisa.
Heshimu kesho.
Aha.
Sababu haujui ya kesho itakuwaje.
Yes.
Utakutana na nani? Mimi vile nilizaliwa sikujua kama siku moja nitakaa West TV. Lakini niliona Mwenyezi Mungu, yani na furaha kubwa kwa sababu niko nyumbani na fili, niko na wewe mtoto, mtu mchangamufu, mtu ambaye yani nina furaha by the way.
Yes. Aha. Asante. Paul S, tuangazie basi industry venye iko kwa sasa. Najua venye uliingia pia ulipata majamaa walikuwa pale, wameweza kukita kambi sana, wameshika chini. Waliweza kukukaribisha aje kwenye industry? Na kufikia sasa iko aje?
My brother, kuna mtu atakukaribisha. Hakuna mtu anatakanga wewe, labda anasema anajua ya kwamba
Eh? Yes.
wewe utamshinda ama utakuwa mtu fulani kupata cheo fulani.
Eh.
So wewe mwenyewe ung'ang'ane tu nao.
Eh.
Wasonge usonge.
Eh.
Hakuna, kwa sababu unaenda kuperform mahali hata mtu mwingine anakupatia mic na anafinya hata sauti isisikike. Sasa hiyo nini naona? Lazima wewe mwenyewe focus.
Ah.
Sisemi ya kwamba mtu atakusaidia. Hakuna.
Eh.
Ndio wako, lakini kumpata sasa ndiyo shida.
Mhm.
Wako lakini kupata. Mimi hata vile nimeanza hivi sijapata, lakini najua ya kwamba kupitia West TV nitapata. Na niko na wewe tayari, niko na nyinyi.
Mm.
Niko na nyinyi, nimeshapata.
Yes.
Hamtaniacha.
Ehe. Venye unasema ni ngumu basi, si kuna kama ule anataka kujiingiza basi si ataogopa kuweza kuingia kwa mziki.
No. Ndugu yangu, hakuna kazi rahisi na hakuna kazi ngumu.
Mhm.
Ni wewe mwenyewe.
Okay. Wewe ushaiambiwa uwezi, ushaiambiwa hata wewe sasa hata sijui unaimba nini unaimba.
Sasa vile mimi nilianza hata kwa hera akasema sasa wewe utaenda wapi? Utaenda wapi wewe?
Yes.
Hata vile uliniambia bwana ndugu yangu bwana tumependa muziki yako. Aki nilishangaa sana. Ai, mtu mkubwa ananiambia bwana amependa muziki yangu na amesikia muziki ya kina Diamond, watu ambao wako juu na mimi niko chini, ona.
Yes.
Lakini ni Mungu tu yani, ni Mungu tu bro. Wacha tu kwanza Mungu akupe baraka by the way. Acha Mungu akupe baraka zake.
Okay. Tukiangazia basi industry, naona umeweza kuwa pale miaka 3, na tukiangazia basi kaunti ya Bungoma, unaweza kurate aje mziki wenu nyinyi wasanii ambao mko katika kaunti ya Bungoma, haswa nyinyi ambao mnaibukia, ni nini ambacho inafaa labda mweze kufanya ili mweze kujisupport nyinyi wenyewe?
Kwanza tupike muziki ambayo inapendeza.
Naam.
Hata kama ni ya mapenzi, lakini love, yani kwanza tukishoot video ionekane, watoto waone, wazazi wetu waone nini, kwa sababu mzazi wangu anatamani labda aone nini. Tukue hivyo, tusifanye muziki tu kwa sababu tunafanya. Kitu ya pili, viongozi wetu tunaowapenda, tafadhali watulee. Sisi yani tukienda hata present au nje pia tujue kwamba, kwa sababu sasa ukiniuliza nani anakusupport muziki, ndio nina viongozi lakini hakuna. Sasa naomba tu ya kwamba viongozi wetu watu support. Vile West TV na tusupport hivi. Hamjanijanji chochote, mmenipata tu yani niwasema bwana ndugu yangu kuja hata kama hakuna kitu, by the way nimefurahi. Viongozi wajitokeze watu support. Sisi tukienda huko nje hata wilaya tutasema kweli viongozi wetu walitusupport. Kwa mfano ukienda Tanzania, Tanzania walilia Magufuli sana kwa sababu wasanii walikuwa wanasapotiwa na viongozi.
Yeah.
Sisi hapa Bungoma nashindwanga sijui shida ni nini. Tuna viongozi, kwa mfano mimi natoka Kabuchai. Lakini hata ukiandikia tu mheshimiwa yako anasema kwamba mheshimiwa nimelemewa, tafadhali support. Hata message haioni. Sasa mimi nashindwa. Wakati ya kura wanasema kwamba tuna support vijana. Vijana kani wana support? Mimi nashindwa. By the way, watu support. Sisi tunawapenda.
Labda wanataka muimbe nyimbo za kuwasifu, wasifu tu.
Ndugu yangu, mambo ya kuwasifu, hata kuna wengine tunawasifu lakini wanaenda tu. My brother.
Yes.
Ni kana tujafanya. Kila njia tumefanya. Sisi ni watoto wao. Kwa sababu nikienda huku nje watasema unatoka wapi? Viongozi wako wana nini? Lakini ni haina shida. Kusapoti ni moyo ndugu yangu. Vile wewe umejaribu leo kunisapoti leo. Ni moyo tu. Haya, tunaacha tuwaforce tuseme ya kwamba tusaidie. Wacha tu Mungu akisapoti ni sawa, kikosa ni sawa, kwani ni nini?
Paul S, kuna wale ambao wanasema labda wale wanamuziki ambao wanaimba muziki za kiasili zile za Kiluhya ndio wanapata support kuliko nyinyi ambao mnaimba bongo. Ni kama sasa nyinyi mnaiga wale wa kule nje, wale wa Tanzania ambao umeweza kuguzia kwa sana.
Bro, hiyo ni kudanganya, kudanganya mbele ya watu.
Yes.
Kuna watu wamepika muziki ya Kiluhya kwa studio. Sisi ndio tunakaa kwa studio, hata wewe unaelewa bro.
Aha.
Lakini wako tu hivi tu. Kuna mtu amesifia hata mtu amepita kura lakini ako tu.
Yes.
Kuna kijana mimi ninamjua vizuri, na hata sijui kama unamsikianga. Anajulikana kama Dennis Manyonge. Hiyo muziki hata unaijua vizuri sana. Limba mai omanya burafu bwa mwana. Jamaa huyo hata akinipata mimi anasema ngapo nisaidie kata 20 bob niende kule hata marakwe. Sasa mtu asikudanganya lazima ukipika muziki ya Kiluhya ati ndio atakusupport, hakuna. Mtu akusupport my brother anakusupport tu. Anakusupport. Viongozi wetu hawa wajitokeze watusupport. Sisi pia tunakanga asubuhi hatujui tunapigia kura waende wapi, lakini tunasemanga bwana watu tuamke tupige kura ili angalau sisi hatuulizie hao maswali. Unaenda kwa bunge utuambie, tunasema enda. Enda ulete, utaleta na utusaidia vijana, utusaidia wamama, wajane.
Nyinyi mnasema talanta mko nayo na kila kitu mko nayo, lakini ile support sasa ndio inakuwa ni shida.
Support bro. Mimi ndio nasema tu naimba tu, nikisema naimba naimba naimba. Mimi kama kuna vitu vitatokelezea vikue kama West TV, By the way watu watainuka. Lakini kuna midambo zingine watu wanasema, we bwana leta do kwanza. We leta. Sasa mtu alete do kwanza, ana iko chini, ako chini amerekodi muziki yake nataka idume.
Yes. Eh.
Kwanza presenter kucheza muziki aitishe pesa.
Mm.
Nini? Mimi nashukuru kabisa.
Mm.
Nashukuru tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu ya.
Yes. So unasema ipo siku labda hii Kenya tutafikia pale Tanzania venye umesema mziki wao wanaupenda sana, wanauenzi sana. Ipo siku Kenya tutaifikia pale.
Ndugu yangu, viongozi wetu washika mkono tutasonga.
Mm.
Kwa sababu si ati Diamond wanaimba muziki mzuri, sapoti ndio wanapewa. Kwa mfano, muziki hapa ya kina Diamond hapa Rayvanny sinachezwa Kenya sana. Ukitoka hapa Kenya uende Tanzania, hauwezi sikia muziki ya Kenya ikicheza.
Mhm.
Unaona? Kumaanisha kwamba viongozi wetu ndio wamelose.
Mm.
Unaona? Kitu ya kwanza unaita wasanii kutoka nje wakuja wa perform hapa Kenya. Wanaenda na mamilioni ya pesa. Bila kusahau ya kwamba kuna wasanii pia hata Kenya wenye wanawezekana wasupportiwe. Kwa sababu mimi ukinisupport bro, niko Bungoma hapa nipike show hapa Bungoma. Si ni pesa itabaki tu Bungoma. Na ni nyumbani.
Mhm. Mm.
Lakini mtu atoke nje aende apike show, umpatie milioni 20 aende, hata nje itabaki tu maskini.
Yes.
Muhali mko na watu.
Aha. Paul S. Na sasa ndo swali mi nakuuliza sahii, mbona ukaamua usiimbe mziki ambao ni wa Kenya? Unajua bongo ni mziki ambao ni wa Tanzania. Wewe ukaimba style ya Tanzania. Na bado sasa unaleta malalamishi kuwa mtu anatoka nje anakuja Kenya.
Ndugu yangu mimi.
Nyinyi ndio inafaa mjenge Kenya, mjenge mziki wa Kenya. Tukuwe na style yetu ya Kenya, hata watu wa kutoka nje pia wakuje waige Kenya.
Muziki basi.
Mm.
Viongozi wetu wakuja wasema kwamba tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi, basi haina shida.
Mm.
Mapishi unasema kama wewe unataka kukula kuku, unasema tu bwana, leo nataka nikule kuku ya Kenya, nipikie tu vile viongozi wetu.
Yes.
Haina shida, tunapika.
Ah.
Lakini viongozi wetu hawatujali.
Mhm.
Hata unaimba Kenya na wanasema kwa nini umeimba taifa letu bwana? Leo unahusikana ufungwe wewe kwa sababu ushabatiwa.
Yes.
Unajua muziki huwezi toka tu chini unaimba taifa.
Mm.
Lazima mshirikiane pamoja na viongozi ndio uimbie taifa. Kwa sababu unaweza imba na kumbe hata taifa haitaki.
Mm. Mhm.
Sasa utawekwa ndani.
Niangazie nyinyi kama wasanii. Sijui kama mko na uongozi na huwa mnakuwa labda na vikao vyenu kama wasanii kuweza kuzungumzia maslahi yenu, baadhi ya maslahi ikiwemo kuweza kukuza mziki wenu.
Ndugu yangu, sisi wasanii kweli saa nyingine tunapatanga mahali tunachanganyikiwa. Kila mtu anaenda njia zake. Kila mtu anaenda njia. Sasa kupatana ni ngumu. Mtu mwenye ako juu kukuliko, hata umwambie, hata umpigie simu, muandikie message hawezi. Anatakanga tu akue tu hivyo. Sasa kukutana na yeye mpange vitu inakuwa hakuna.
Mm. Mhm. Sasa hii ndo fursa kwako. Wewe nimekupatia fursa uzungumzie wasanii wenzako. Unawaambia aje kuhusiana na kupanga mambo yenu ya kinyumba kama wasanii?
Kama sisi wasanii wacha tukuje pamoja.
Mm.
Yule ambaye ako chini na yule ambaye ako juu. Kwa sababu maisha ya kesho haitujui. Na maisha haijui ni gani, mgani atakusaidia kesho. Ndio leo uko juu, kesho haujui. Naona my brother. Tukuje pamoja kama wasanii, tuweke akili zetu pamoja, tufanye nini? Mimi nashukuru sana my brother Diamond Platnumz from Tanzania. Anawaleta pamoja. Analeta, anachukua wasanii anaweka kama sio Diamond. Rayvanny haingekuwepo, Diamond hana nini, Harmonize hangekuwepo na wengine. Sisi wasanii hapa ambao wamejulikana. Hakuna msanii ambaye ameweka msanii hata wa nchini aseme kwamba nimelea huyu. Tujaribu tafadhali, tuungane pamoja.
Mm.
Naam.
Okay. Asante mtazamaji, Paul S niko naye hapa, tunapiga mastori tu kwenye burudani na sanaa. Kukukumbusha tu basi, zidi tuma jumbe zenu pale kwenye mtandao ya kijamii, kwenye Twitter @WestTV_Kenya, @Eric Lumbasi 2, kwenye Facebook West TV, nambari ya rafa hiyo 0705 780844. Nieleze tuko wapi, ikiwa na swali basi wasilisha pale moja kwa moja, ili niweze kuwasilisha basi kwake msanii Paul S ambaye anatokea kaunti hii ya Bungoma, the Hitmaker. Nimekubali, unanipenda na gani ingine ile?
Unanipenda nikuite nani?
Kuite nani?
Ehe.
Alafu nimekubali hiyo.
Yeah. Maswala mapenzi tu sasa ndo pia kuna mtu anauliza pale, nyinyi mnaimba kuhusu mapenzi, nyi wenyewe mko kwenye mapenzi?
Sasa bro, wewe si gari cha mtu kwa kitu ya huko. Unajua my brother, acha nikwambie, hata kwa madhabahu mtu anasema basta, tafadhali niombee, niombea ndoa yangu.
Yes. Mm. Yes.
Hiyo ndio sasa ndio maisha na hiyo ndio muziki.
Ehe. Yes. So hivyo ndo kitu una advice msanii aimbe kitu amepitia kwanza, si ati aimbe kitu ajui.
Hey!
Mhm.
Hivyo tu.
Yes.
Imba kitu ambayo najua. Naimba kitu ambayo utakuja hapa West TV wakuulize maswali na ujibu. Sio rap rap tu rap rap tu ati fanya hivi hivi rap. Unajua kuna mtu anaimba tu bora rap. Esa ameimba ama mtu fulani ameimba ako mahali fulani. Wewe muziki utaulizwa maswali.
Yeah. Yeah. Aha.
Hey.
Okay. Asante. Paul S, tuzungumzie project zako basi. Sijui kama unapania kufanya kolabo ama kuna kolabo yenye umefanya before na unaangazia nini tu ili kuweza kufanya kolabo ya mziki.
Collab mimi by the way niko ready kufanya collab na mtu yoyote.
Mm.
Siwezi kataa collab. Kwa mfano nilikuwa nafanya collab na wenzangu walikuwa wanatoka Uganda, lakini sasa siko na hao.
Mm.
Wako kazi yao pia. Lakini mimi collab ninapenda kazi, lazima tushikane pamoja bro na tusonge.
Mm. Mm. Mhm. Umezungumzia Uganda lakini unaimba Kiswahili, ungepenyezaje? Na hiyo ndo market ya nje ya nchi sasa.
Hao pia walikuwa wanaweka backup yao ya Uganda.
Aha.
Angalau sina hiyo hapo, lakini kuna zingine nimeweka.
Aha. Okay. Na kuna wale ambao wanasema sasa ukishatoka msanii, ukishafika level fulani hivi, maswala ya collab hayo ni kama unaitisha pesa, unasema mimi kabla ufanye collab na mimi lazima utoe kiasi fulani cha fedha.
Wale ambao wanasema kwa sababu ya kusema mimi sijafika hiyo wakati ya ngoja nifike hiyo wakati basi ndio niongelee swala hilo, lakini saa hizi sijafika wezapo.
Poles. Mm.
Sasa siwezi andika mtihani sema kitu yenye mimi sijafika level, lakini hata nikifika level hiyo nayo mimi sitakubali kufanya vitu kama hiyo.
Eh. Aha. Okay. Aha. Asante. Tukiweza kusonga mbele tu basi, Paul S, niweze kuangazia swala lingine pale na ni kuhusiana tu na mziki wa Kenya. Na unasema ile support, kuna watu wanasema kidogo mziki wa Kenya uko chini. Wanasema mistari ambayo mnaandika pia nyinyi iko chini kabisa. Ndio maana ile support unazungumzia haipo.
Sasa ndugu yangu, acha nikwambie, nimesema mtu ambaye anakusaidia anakusaidia tu.
Mm.
Sio muziki mbaya. Muziki sio, hakuna muziki mbaya.
Mm.
Hakuna dunia hii muziki mbaya.
Mm.
Ni muziki ni kusapotiwana tu. Hakuna, yani kusema kwamba muziki ni mbaya, hakuna mwanadamu mbaya. Wewe unapata mtu anatembea na slippers useme huyu mtu ameharibika. Wewe mpatie pesa uone vile utakutana na yeye useme huyu mtu ameng'ara. Sio tunaimba muziki ya mstari ya chini bro. Support ndio sisi hatuna.
Mm. Okay. Na naona mziki wako umeweza fanyia Sinai. Sinai si iko Bungoma, Sinai Records.
Iko Bungoma, iko Bungoma hapa.
Aha.
Odrex.
Okay. Na kuna wale ambao wasanii wanasema kidogo huku Bungoma huku hakuna kazi nzuri, hakuna wale ambao ni maproducer ambao wanaweza kufanyia kitu ambacho kinaweza kubalika. Wanasema wanavuka kule Eldoret, Kisumu, Nairobi na kwingineko.
Ndugu yangu, acha niseme ni vile hawajafika Bungoma labda.
Mm.
Lakini wakifika pia iko sawa.
Mm.
Wafike, wasisikie maneno ya watu. Wafike na tuwafanye kazi.
Mm.
Kwa mfano sasa nafanya na producer Dandes hapo Positive Catholic.
Mm.
Ni producer smart sana, kijana, na anafanya kazi nyingine smart sana. Huyo sasa ndiye mimi nafanya na yeye kazi.
Mm.
Yeye hata muziki ya nikuite nani, yeye ndiye amenifanyia, unanipenda, amenifanyia. Kuna muziki mwingine inajulikana mama, amenifanyia, na muziki zingine.
Mm. So kumaanisha uliachana na Sinai.
Niliachana naye.
Mhm.
Ndio nafanya na producer Dandes.
Aha. Kwa manufaa tu ya yule ambaye ni msanii ambaye anataka kujiingiza maswala ya usanii, Unajuaje huyu ndo producer mzuri ambaye atakufanyia kazi ambayo utakuwa ukiweza kuridhika nayo?
Kwanza unaingia kwa studio unaangalia management ya studio iko, kitu ya kwanza. Unaangalia muziki. Unajua kuna producer ana bora tu ni producer. Unasikia na ubalance sauti, utengeneze sauti beats na sauti iendane.
Yes.
Kuna wengine beats iko juu, sauti iko chini. So unajua hata muziki kama hiyo hata nikileta hapa hutacheza.
True.
Kitu ya pili, ukitoa video inawezekana uangalie quality ya muziki ya video. Kwa mfano West TV inaonyesha watu huko nje, watu ni wengi. Sasa West leta matope hapa, aanze kucheza hapa. Inawezekana tuangalie producer ambaye atakufanyia kazi.
Okay. Na kuna ile dhana kuwa wasanii ambao wanaibukia wanataka waweze kutoka, wako na ile pupa ya kutoka haraka haraka. Anataka atoe mziki leo, kesho amehit, kesho yake ako kwa gari, ako kwa ndege, anaenda ng'ambo nini. Like wataki kujua kama mziki iko na process.
My brother, sasa unaona kazi kama hiyo ndio itakupa pressure. Hata unaweza kufa tu, yani unaanguka tu chini na unakufa. Kwa sababu unataka kesho ukue kwa ndege na kesho yenyewe imefika hauko kwa ndege. Sasa sitapiti basi hata upate ugonjwa wa moyo. Muziki ni polepole. Maisha ni polepole. Mungu ni anapanga. Sio wewe upangie Mungu.
Okay. Asante. Nikiangazia basi mziki wako, wewe unaupatia muda upi? Ukitoa mziki mmoja, ngoma moja, unaipatia muda upi ndio uweze kutoa ingine?
Mimi muziki naipatianga yani allowance kubwa sana. Watu waisikie, watu wafeel, ndio waseme bwana Paul S, enda studio tena utoe muziki ingine. Sasa umefanya leo muziki, kesho sasa utacheza gani uache gani? Wewe acha muziki ifike kwa watu, message ifike kwa watu, watu wafeel waseme kwamba kweli ndio lete ingine. Hata kama ni kununua gari, sisi Waluya tunasemanga hivi.
So ni muda.
Sisi Waluya, wacha nirudishe nyumbani kidogo.
Yeah.
Mluya kabla haujaoa yani hauna bibi, haiwezekani utengeneze nyumba ya ghorofa. Kwa sababu ukitengeneza hiyo nyumba ya ghorofa, ukioa utaangusha hiyo nyumba. Ndio unasemanga isimba. Isimba yani utaangusha. Sasa mimi nataka niseme ya kwamba fanya kitu. Fanya kitu before.
Okay. Asante. Anasema ni Mama Lucy wa Kivai wa Bez, anasema Matete ako ndani kabisa kabisa. Alafu anasema anafuatilia kwa karibu. Mwingine anasema anaitwa nani msanii? Jina la msanii ni Paul S. Bila shaka the hitmaker nimekubali, ndo yuko ndani ya studio kabisa kabisa. Aha. Alafu anasema umezungumzia performance, unafanya wapi performance? Huyu ni yule jamani labda anataka kukualika kwenye show. Unapiga show zako wapi?
Sasa hata nikitaja labda hajajua, juzi nimekuwa kwa shule fulani hapo na Londo. Nikaishi vijana. Mimi by the way performance naweza enda kwenda kwa shule, ninaweza enda hata kwa kanisa. Hatupakui. Mi nikienda kwa kanisa, bro, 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 muziki na pake muziki.
Kanisa kwani uko na gospel, lakini hauwezi enda kuimba mapenzi kwa kanisa Paul S.
Sasa kama mapenzi watu wanaleta kwa madhabahu wanaiombea. Kwa nini tusifanye? Sisi tunaenda kuunganisha watu wako kwa harusi. Sisi tumeenda kwa kanisa. Hey, watu wanakula harusi, sisi tunaenda hapo tuna perform.
Okay.
Hey.
Aha. Nimefikiria unaenda siku ya Jumapili hapo ati sasa Paul S kuja mbele tuimbie. Unaenda hapo nimekubali.
Bora ujue kitu.
Yes.
Unajua wazazi wa heshima hapo, heshima iko. Sasa hapo tunaenda na beats peke yake, tunapika live. Tunasifia bibi harusi, mama, whatever, tunaendanga live.
Yes.
Hatuwezi weka hii sasa, tunaweka kando.
Yes, yes.
Sasa mtu atawezi jua nimekubali ni nini, tunaenda official sasa hapo.
Asante. Kororia Charles anatizama, Clemencia Wafula, Zipio Ambo, asante Ferdinand Mugezani, pia kuna Edward Kaisha hapa, kuna Onika Situma, kuna Opio Boj Juliet hapa pia anatizama, anafula.
Alafu Min Hope pia wanasema wanatizama, wanasema wanakubali sana, wanakubali mziki wako. Na wanasema kuna mmoja hapa anauliza kuhusiana tu na changamoto ya pesa sana, auliza wewe unatoa wapi pesa? Ama kuna kazi ingine unafanya ambayo ina fund mziki wako?
By the way, nimesema ni Mungu tu, ni Maulana tu ndiye ananisapoti.
Mm? Mm.
Mimi napatanga shilingi 50 naweka 20 na kula 20.
Mm.
Kuna mtu anapata hata milioni na anaharibu milioni yote, haweki hata moja.
True.
Sasa ni Mungu tu na ushirikiano wenu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ile nimekuja hapa mtu anasema oh, labda amelipa West TV ndiye akuje. Nimekuja bure kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu.
Yeah. Aha. Asante. Shukran sana kwenda kwa jina Paul S basi. Aha. Zungumza na yule msanii ambaye anakutizama kwa sasa na angependa afike. Unajua kuna wale wanaona wewe umefika mbali. As much as wewe unaona hujafika mbali sana, kuna yule anaona ume make step.
My brother, vile tunasemanga Mheshimiwa Ruto ako na pesa, sijui ako na kuku elfu ngapi.
Eh? Mm.
Yeye pia anatamani akuwe mtu fulani.
Yes.
Ukifika level fulani, unasikana ukuwe level fulani.
Mm.
Na wengine wakuje sasa wakuwe level yenye ulikuwa ulianzia.
Mm. Mm-hmm. So labda nauliza tu ni vipi atafanya afike penye huko, na ile anaye anataka kuanza mziki leo anashangaa akianza ataanza rap, ataanza aimbe ama aandike mistari kwanza aende kwa producer. Ukitaka kuanza safari unaanzaje mziki?
Bro, mimi nilikuwa muoka pia.
Mm. Mm.
Hata mtu kuniambia tuende kwa studio nilikuwa na chuma.
Mm-hmm.
Lakini nikasema mimi ni nani? Mimi Mungu kwanza, omba Mungu utoke kwa nyumba. Mungu kwanza.
Yeah.
Enda kwa studio, ambia producer bwana nimekuja hivi.
Mm.
Kwa hiyo producer wanakuelewa.
Mm.
Fanya kitu. Ukishafanya kitu kwa producer, fanya, ukishamaliza ongea na mtu mzito kama wewe my brother, nimeongea na wewe na ukasema bwana njoo.
Mm.
Jitume usikuwe muoga.
Mm. Okay. Aha, asante. Aha, tunapoelekea tu basi kutamatisha shughuli tu, tueleze basi tunakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii?
YouTube ni Paul S, Facebook ni Paul Simiyu.
Mm. Kwa hizo mbili tu ndo unapatikana.
Naam.
Aha. Haya, tutarajie nini kwa mziki wako? Tutarajie labda album ama tutarajie ni nini?
Watarajie vitu mingi sana. Niko natoka nje sasa kupiga muziki. Kuna mwingine ameuliza na perform wapi? Sasa nataka niite sasa.
Mm. Mm.
Nataka niite mahali penye niko.
Mm.
Mahali penye yako basi nifanye kazi na yeye. Na nitasonga bro.
Mm.
Hey, nitakuja hapa nitakuwa nimebadilika hata nina imani.
Hautakuwa ule
Sitakuwa yule. Na imani. Mimi najua mnanisupport bro.
Yes.
Support yenu.
Eh.
Hata nikitoka hapa ninafurahi sana.
Mm. Ehe. Okay. Aha, unasema kwa hizo mitandao mbili ndo unapatikana. Nikupe fursa tu basi usalimie watu wako wawili watatu pale. Najua kuna wengi uliwaambia unakuja. West TV.
Niko na watu wengi, niko na watu wengi.
Mm.
Kitu ya kwanza mimi nawapenda tu wote. Kwanza nimependa mashabiki wale ambao wametuma SMS, wale ambao wamepongeza muziki yangu, na washukuru sana mahali penye mko. Wacha Mungu amsaidie tu, ampe uhai na muendelee ni support hivyo tu.
Mm.
Na mimi nashukuru sana my producer, najua mahali penye uko labda unaniona.
Mm.
Kasim bwana, asante kwa kunilea.
Mm.
Kitu ya pili nataka nikushukuru sana my brother kuniweka hapa siku ya leo. Pia ni feel ya kwamba niko nyumbani na wengine wengi.
Mm. Mm.
Asante.
Mm-hmm. Okay. Tukimalizia tu basi tumalize basi, kuna nyimbo ambayo unapenda kabisa kwa nyimbo zako ama zote ziko level moja?
Nina sote ninasipenda kwa sababu mimi mwenyewe napika, hakuna muziki ya mimi sipendi.
Ehe. Okay. Tupeko basi ingine ka voice kabla ya kuweza kuhitimisha.
Kuna ingine sasa, nikuite nani nafanya huko?
Aha.
Nikuite nani? Mtoto wa mama. Nikuite nani? Mtoto wa mama. Chokoleti ama ndizi banana. Chokoleti ama ndizi banana.
Yeah. Nywele umeshuka kati saini jamani. Hiyo ndio muziki yangu sasa, iko YouTube, sijaifanyia video bado.
Ehe, video inakuja lini?
Au
Najua sasa mafans ndo wanauliza bana.
niko napanga bro, sione, acha niharakishe na ni kitu yenye nilikuja hapa ikose mwelekeo bwana.
Inakaa. Ehe, okay. Alafu kuna yule aliuliza yule kienyeji alikuwa kwa nimekubali. Ako wapi? Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Ama ilikuwa tu vixen wa video?
Ah, alikuwa fixe.
Okay. Asante. Shukran sana basi Paul S. Tunakutakia kila laheri kwa mziki wako bana, tia bidii, sukuma sukuma kazi. Tutakuwa hapa ili kuhakikisha basi tunasukuma pia kazi zenu muweze kukubalika na kukubalika kule nje, mziki yenu iweze kukubalika kule mtaani. I say shukran sana basi kuweza kufika na tunakutakia kila laheri Paul S.
Okay. Asante ndugu yangu.
Ehe, ukiweza kutoa tena track nyingine tunakukaribisha uweze kuja tupige story bana.
Nashukuru sana kwa mchango wenu bro, pamoja na management yote ya West TV.
Yeah. Aha. Yeah.
Wacha Mungu amlinde kabisa na panue hii mitambo kabisa.
Aha.
Nimeshukuru sana kwa sababu sijawahi ona nafasi kubwa kama hii, sijawahi.
Mhm.
Wacha tu Mungu ambariki kabisa, wacha Mungu abariki watu wa wote ndani ya West TV.
Yeah. Aha.
Asante, asante.
Amina, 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 amina. Basi shukran sana mtazamaji, tumehitimisha shughuli naye Paul S msanii hapa, the hitmaker, nimekubali miongoni tu mwa track zingine. Basi mfuatilie kwa karibu kwenye mtandao hiyo ya kijamii pale Facebook na pia YouTube. Subscribe pia, penda mziki wake bana, muite pia performance, atakuja aweze kuwakilisha. Basi tumeweza hitimisha burudani na sanaa, tukutane tena Ijumaa ijayo papa hapa na msanii mwingine. Mimi ni Eric Lumbasi kwa niaba ya mwelekezi Mr. Content, kuwa na siku njema basi.